Timu ya wachezaji nyota wa kinyang'anyiro cha Chapa Dimba na Safaricom watakaosafiri kuelekea Uhispania hapo kesho imetajwa hii leo katika uwanja wa Ligi Ndogo jijini Nairobi.
Na Kelvin Kimaili na taarifa hiyo kwa kina.
Bila shaka afungaye kibwebwe si bure ana mchezo, na anayejitahidi kwa hakika ufaidi. Ndoto na azma ya vijana 32 kutoka pembe nane za humu nchini zimepata kutimia. Hii ni baada ya ubora wao kudhihirika katika michezo ya maeneo ya Chapa Dimba na Safaricom iliyofikia kikomo wikendi iliyopita.
This is actually the best of the best who were scouted during the tournament, and there are some great players over here, as we were told by the scouting team from La Liga. At some point they were wondering why these players, some of them are playing at the level they are playing.
Timu hiyo iliyochaguliwa ina wachezaji 32, kati yao wakiwa wasichana 15 na wavulana 17, ambao jitihada zao zilikuwa wazi machoni mwa wawakilishi wa ligi kuu nchini Uhispania almaarufu La Liga.
It's been many months of hard work, and we've reached the final stage before the send-off to Spain. So I believe that this is a great platform for you guys to demonstrate your talent and test yourselves against the best in Spain. And it's going to be a great learning opportunity.
Wachezaji hao 32 watasafiri na makocha wawili ambao wataongoza wakati wa mazoezi na mechi watakazocheza wakiwa Uhispania, na furaha yao ni isiyo kifani.
Mimi niko na furaha kwa sababu sikuwahi jua talent inaweza nipeleka outside this country tangu nianze kucheza. Lakini kufikia hapa at least Chapa Dimba amenimotivate na inanipeleka.
Aki mimi nashukuru Mungu na pia ni ndoto katika maisha yangu. Nilikuwa nikiomba Mungu nafasi kama hii itokee. Amesikiza maombi yangu, nafasi yangu imefika. Kumshukuru tu.
Ni safari ndefu iliyoanza na wachezaji zaidi ya 23,000 ambayo sasa imefikia kikomo na kilele, huku wachezaji 32 wakipata fursa ya kusafiri kwenda Uhispania kwa kambi ya mazoezi. Kelvin Kimaili, Runinga ya Citizen.